Rais wa klabu ya soka ya Yanga Africans Sports Club Engineer Hersi Said ameweza kutoa tamko kuhusiana na nyota Feisal Salum Feitoto. Hii ni mara baada ya ushindi wa siku ya jana wa Young Africans kwenye kombe la shirikisho, ambapo Young Africans waliweza kucheza dhidi ya kikosi cha TP Mazembe Englebert kutoka nchini DRC Congo, na Young Africans ikiweza kushinda kwa mabao 3-1, mabao ambayo yalifungwa na Mudathiri Musonda pamoja na Tuisila Kisinda. 3-1 ilikuwa. Na leo kwenye kipindi cha leo tena Clouds FM, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amezungumzia mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo hayo pia amezungumza swala la Feisal Salum Feitoto. Anasema kitendo cha mtu kumlaghai mchezaji au kama kuna kitu kama hicho kimefanyika ni katika vitu vya hovyo ambavyo vimewahi kufanyika hapa nchini. Kuna taratibu zinaweza kufanyika na mchezaji akaenda kwenye klabu nyingine, lakini mtu anapita anamlaghai mchezaji. Hakuna binadamu anayeweza kukwepa mtego huo. Simlaumu Feisal, na kama kuna mtu wa hivyo atatakiwa apigwe vita. Hiyo ni adui wa maendeleo ya mchezaji na maendeleo ya mpira kwa ujumla. Mkataba ni ishu ya taasisi, haihusiani na ishu binafsi. Kama rais au kiongozi yoyote mwingine, matakwa ya kimkataba yanamhitaji matakwa ya kimkataba yanamhitaji Feisal awepo kwenye klabu, au mimi namtaka au simtaki. Kwa hiyo Feisal ana mkataba, anatakiwa arudi. Inapokuja ishu binafsi, sisi kama viongozi ni wazazi pia. Hawa wachezaji mnaoona kila siku pale, sio kwamba hatukosei, wanatukosea kila siku, lakini unawachukulia kama watoto na mzazi. Kila ambacho unahitaji kumwelezea, kata naye, unamuelekeza, unakaa naye, unamuelekeza, mnakwenda mbele. Yes, Feisal ni mchezaji wetu, kijana wetu. Kuna watu wanaongeza chumvi huko kwenye mitandao, hicho kwetu sio kitu muhimu. Tuna mkataba na Feisal mpaka mwaka 2024, ataendelea kuwa mchezaji wetu. Feisal akirudi tutampokea kwa mikono miwili, tutamsapoti na ataendelea na majukumu yake. Rais wa Young Africans Sports Club Engineer Hersi Said kupitia leo tena ya Clouds FM. Tamko zito sana hili. Karibu sana popote pale ulipo, hakikisha unaendelea kutufuatilia. Sisi ni HTM News. Make sure kwamba una subscribe hapo kwa kubonyeza hicho kialama chekundu bwana, mbona achapia tena? Kibonye chekundu hicho kibonyeze, and then endelea kutizama video zetu hapa.